Visa na Mikasa na Victor Manda.
Ni matumaini yangu ni mzima wa afya kabisa, msikilizaji wa Simulizi Arena. Leo nipende kukukaribisha sana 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 mpenzi msikilizaji kwenye simulizi yetu fupi ambayo inakwenda kwa jina la Mama Mkwe Mchawi. Huu ni mkasa ambao unamuhusu ndugu yetu Nasra ambaye yeye anasema kwamba alikuwa ameolewa kwenye familia ambayo mama mkwe wake alikuwa ni mchawi. Sasa ni kitu gani ambacho kilimtokea dada yetu Nasra? Basi ungana nami mimi hapa msimuliaji wako pamoja na mwandishi wa simulizi hii, naitwa Victor Dismas Manda. Nambari yangu ya simu ni 0716616279. Vile vile mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, usiachie kuachia komenti yako hapo chini baada ya kusikiliza mkasa huu wa Nasra, na vile vile usiache kubonyeza neno subscribe hapo kama wewe ni mara yako ya kwanza kuingia hapa katika channel yetu hii ya Simulizi Arena. Mpenzi msikilizaji, nikukaribishe sana kwenye mkasa wetu huu mfupi tuweze kujua nini ambacho kilimtokea Nasra na mama yake mkwe ambaye ni mchawi. Karibu sana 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 mwanafamilia na msikilizaji wa Simulizi Arena.
Visa na Mikasa na Victor Manda.
Kwa majina naitwa Nasra Yusufu. Mimi ni mzaliwa wa Unguja. Nimemaliza shule ya sekondari mwaka 2015 katika shule ya sekondari ya Nyerere. Mwaka 2016 nilisoma chuo cha Suza ngazi ya certificate pamoja na diploma. Sikufanikiwa kumaliza elimu yangu ya diploma, japo ilikuwa imebaki mwaka mmoja tu niweze kuhitimu. Hiyo yote ilisababishwa na ukosefu wa ada kwa sababu familia yetu haikuwa vizuri sana. Kwa hiyo ilinilazimu mimi hapa niweze kukatiza masomo yangu. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2018. Nilikwenda kwa baba yangu mkubwa ambaye yeye alikuwa akiishi Kibere. Nilikaa kwa takribani miezi 4. Kuna kaka yangu yeye ambaye ni mtoto wa baba yangu mkubwa. Yeye alikuwa akipenda sana kutembea na mimi. Yaani mara nyingi sana alikuwa hapendi kuniona nikiwa mpweke. Sasa katika kutembea tembea sana kwetu tulikutana na rafiki yake ambaye yeye alikuwa akiitwa Saidi. Huyu alikuwa amesoma na yule kaka yangu yule, na kiukweli walikuwa ni marafiki ambao walikuwa wameshibana sana. Kuna kipindi Saidi alikuja na kuishi pale nyumbani kwetu mpaka pale alipokuwa amemaliza masomo yake. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, Saidi naye nilimkuta nimemzoea kama kaka yangu. Sasa kuna siku ambayo nahisi ndio ilikuwa mwanzo wa matatizo yangu. Siku ambayo Saidi alikuja na kuniomba tukatembee tembee wote. Ilikuwa ni mida ya jioni. Saidi yeye alikuwa ni mkazi wa Bungi. Kwa hiyo tukatoka pale nyumbani kwetu ambapo ni Kibere mpaka nyumbani kwao ambapo panaitwa Bungi. Kutoka pale nyumbani kwetu mpaka nyumbani kwa kina Saidi hapakuwa mbali sana. Kwa hiyo ilikuwa ni mwendo kama wa dakika 40 tu, tukawa tayari tumeshafika pale nyumbani kwa kina Saidi. Sasa mimi na Saidi tulikuwa tunapiga stori za hapa na pale. Na katika maongezi yetu Saidi aliniambia kwamba Yeye alikuwa na shida ya kunioa. Alikuwa anataka niwe mke wake. Na kwa siku hiyo Saidi alinipeleka mpaka nyumbani kwa mama yake. Na tayari alikuwa ameshamwambia mama yake kwamba kuna mwanamke alikuwa amempata, kwa hiyo alikuwa anataka kumuoa. Mpenzi msikilizaji, nilipokelewa vizuri sana pa nyumbani kwa kina Saidi na mama yake. Mama yake alinipokea vizuri sana, na kiukweli tulizungumza mambo mengi sana mama yake. Tulifahamiana kwa kiasi kikubwa sana, na baadaye Saidi aliweza kunirudisha nyumbani kwetu. Kiukweli siku hiyo niliwaza sana. Niliwaza sana juu ya ombi la Saidi. Ikabidi niweze kumpigia simu Saidi, na Saidi aliweza kufika pale nyumbani. Nilimwambia Saidi kwamba siwezi kuolewa naye kwa sababu mimi nilikuwa na mtu wangu, na vile vile Saidi yeye alikuwa ni kama kaka yangu. Nilikuwa nimemzoea sana kama kaka yangu. Nilijitahidi sana kuweka sababu, lakini Saidi alinikomalia sana. Aliniambia kwamba ana shida ya kunioa. Mpenzi msikilizaji, mwisho wa siku ikabidi niweze kumweleza mama yangu mkubwa, na yeye alikuwa ni mke wa baba yangu mkubwa. Mama yangu mkubwa hakuweza kupinga, maana alipenda sana kumuona Saidi pale nyumbani, na alikuwa akimpenda sana Saidi kwa sababu tayari alishawahi kuishi naye pale nyumbani. Aliona kwamba sio mbaya mimi nikiolewa na Saidi, na aliona kwamba ni jambo la heri kwa mimi kuweza kupata mtu wa kunioa. Sasa mimi baada ya kuona hivyo nikaamua kuondoka pale nyumbani kwa baba yangu mkubwa na kurudi kule nyumbani ambapo nilipokuwa nikiishi na wazazi wangu. Kichwani sikuwa kabisa na wazo la kuolewa na Saidi, na sikulitilia maanani kabisa lile wazo. Mimi nilikuwa na mtu ambaye nilikuwa nampenda sana, na yeye kipindi hicho alikuwa amekwenda Dar es Salaam kimasomo. Nilikuwa nampenda sana na yeye nilitegemea kabisa kwamba atakuja kunioa siku za usoni. Mama mkubwa ilibidi aje pale nyumbani kwetu, na aliwakomalia sana wazazi wangu kuwaeleza kwamba mimi niweze kuolewa na Saidi. Kiukweli wazazi wangu nao walinijia juu sana na kuniambia kwamba mimi niweze kuolewa na Saidi. Kuna kipindi kila nilipokuwa nikikaa, yani stori zilikuwa haziishi. Muda wote nilikuwa nikiambiwa kwamba, yani kila mtu alikuwa akiniambia kwamba yanipaswa niweze kuolewa kwa sababu bahati haiji mara mbili. Nilikuwa nikikosa raha sana, mpenzi msikilizaji. Yani nilikuwa nakosa amani pale nyumbani. Baba alikuwa akinikazania, mama alikuwa akinikazania, na mama yangu mkubwa vile vile naye pia alikuwa akinikazania. Kwa kifupi, Saidi alikuwa amekubalika pale nyumbani kwa asilimia kubwa sana. Kasoro baba zangu wadogo wawili, wao walikuwa hawajamkubali kabisa Saidi, na wao walikuwa wakitaka kwamba mimi niweze kuendelea na masomo yangu. Walikuwa wataki kabisa mimi niweze kuolewa. Katika familia yetu hakuna mtu ambaye alibahatika kusoma zaidi yangu mimi hapa. Wengi hawakupenda kabisa elimu. Mimi ndio nilifanikiwa kufika chuo kikuu. Lakini sasa kitu ambacho wewe unaweza kukipanga, Mungu anaweza akapanga la kwake. Nyumbani kwetu bado walizidi kunikomalia ule msimamo wa mimi kuweza kuolewa. Ilifika kipindi, mpenzi msikilizaji, ikanibidi niweze kukubali kwamba yale mambo yaweze kuisha tu. Ilibidi niweze kuwaridhisha wazazi wangu kwamba niweze kuolewa. Ikanibidi, mpenzi msikilizaji, niweze kwenda kukutana na Saidi pamoja na mama yake. Nikamweleza mama yake kwamba kama Saidi atanioa basi mimi yanipasa kwanza niweze kuendelea na shule, kwa sababu hata Saidi mwenyewe nilikuwa tayari nimeshamueleza kwamba nilikuwa nahitaji kusoma na yeye alikuwa amenikubalia. Mama yake wala hakuweza kupinga na aliniambia kabisa kwamba Kama kuendelea na masomo basi nitaendelea. Yeye anachohitaji kwangu ni kuolewa na mwanae, na yeye alikuwa akinipenda sana. Yaani mama yangu mkwe alikuwa akinipenda sana. Ikabidi niweze kukubali na taratibu za ndoa zikaanza kufuata pale. Nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 5 mwaka 2018 ndipo nilipokuwa nimeolewa na Saidi. Harusi ikafanyika. Alfajiri nikaolewa pale nyumbani kwa baba yangu mkubwa Kibere pale. Jioni nikafanyiwa hall pale nyumbani kwa baba yangu mkubwa, lakini kwa siku hiyo mume wangu hakuweza kufika kwa sababu kaka yake alikuwa amepata ajali wakati alipokuwa anakwenda kumchukua kwa ajili ya kumleta pale kwenye shughuli. Sasa shughuli ilipokuwa imekwisha, nikapelekwa nyumbani kwangu ambapo palikuwa ni mitaa ya Bungi Kiwete, Bungi Kiwete. Na siku ya Jumamosi tukapumzika, Jumapili ikawa ni siku ya chai pale nyumbani, na Jumatatu tukafanyiwa holi pale nyumbani kwa mume wangu, ambapo kaka yake sasa kidogo hali yake ilikuwa vizuri. Ilifanyika sherehe kubwa sana na nilitunzwa na watu wengi sana pale nyumbani, ikiwepo mawifi zangu, mama yangu mkwe pamoja na ndugu pamoja na marafiki wa pale nyumbani kwa mume wangu. Sasa nakumbuka shughuli iliweza kuisha salama kabisa. Maisha yaliendelea pale, nilikuwa naishi mimi na mume wangu ambaye yeye alikuwa ni mtoto wa mwisho kwenye familia ya watoto 7. Watoto wa kiume walikuwa ni 3 na watoto wa kike walikuwa ni 4. Hapo mtaani walikuwa wamejenga wao tu, yani nyumba zote za hapo zilikuwa ni za kijamaa, yani ni wao tu ambao ndio walikuwa wakiishi hapo, yani watoto wa baba mmoja. Baba mkwe wangu yeye alikuwa akiishi mbali kidogo na familia yake, yeye alikuwa ameoa mwanamke mwingine. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, pale tulikuwa tukiishi kama kijiji cha ujamaa hivi. Maisha yangu ya ndoa, mpenzi msikilizaji, yalikuwa ni ya furaha sana. Lakini mume wangu pamoja na mama yake hawakutaka kabisa niweze kushirikiana na ndugu wa pale hata mmoja. Yaani ndugu wa pale mtaani hawataki kabisa niweze kushirikiana nao. Kiasi kwamba ni kama kwenda dukani alikuwa anakwenda mama yangu mkwe ama alikuwa anakwenda mume wangu. Kwa mfano nikiwa nataka kutoka labda kwenda kutembea, nilikuwa natoka na mama yangu mkwe ama mume wangu. Hali ile ilikuwa inanifanya niweze kuwaza sana. Kwa nini walikuwa hawataki niweze kushirikiana na ndugu wengine? Lakini sikuweza kabisa kupata jibu la maana. Yaani nilikuwa nikitamani sana nikatembea hata nyumbani kwetu, lakini vile vile nilikuwa nakataliwa kwenda nyumbani. Yaani nilikuwa nikikosa muda kabisa. Sio kusalimiana tu na ndugu wa pale mtaani, hata nyumbani kwetu nilikuwa nakataliwa kwenda. Mpenzi msikilizaji, yani simu nilikuwa nikitumia, lakini sikuwa na namba ya rafiki wala jamaa wengine, isipokuwa namba ya mume wangu, namba ya mama yangu mkwe, namba ya baba yangu na namba ya mama yangu tu. Nilikuwa mpweke, lakini bila kujua wale mawifi zangu na majirani wao walikuwa wananichukulia kwamba mimi nilikuwa ninaringa sana. Yaani nilikuwa sitaki kuchangamana nao. Kiufupi nilikuwa na changamoto kubwa sana ambayo ilikuwa inaninyima sana furaha. Sasa kuna siku moja nilikuwa napiga stori na mama yangu mkwe. Nikamuuliza mbona mume wangu alikuwa hapendi niende kabisa kwa kaka zake na wala dada zake. Pia kwa nini alikuwa hapendi niende kuonana na baba yake? Yaani tangu nimeolewa sikuwahi kabisa kuelekea nyumbani pale kwa baba yake. Mama mkwe aliniambia kwamba baba yangu mkwe alikuwa ni mbaya sana. Yaani alikuwa na mambo ya kishirikina. Tena aliniambia kwamba nisije nikapokea kitu chochote kutokea kwake. Pia mama mkwe aliniambia kwamba hata watoto wake wengine wanashirikiana na baba yao, na ndio maana mume wangu alikuwa akinikataza nisiende kwa baba yangu mkwe pamoja na hao ndugu zangu wengine.
Sasa kiukweli niliogopa sana mpenzi msikilizaji. Yaani niliogopa sana baada ya mama yangu mkwe kuniambia kwamba baba yangu mkwe alikuwa ni mchawi pamoja na watoto wengine, yani watoto wake wengine.
Visa na mikasa na Victor Manda.
Kuna siku moja nilikwenda kuchota maji, nikakutana na baba yangu mkwe. Alikuwa akinilaumu sana kwa nini nilikuwa siendi nyumbani kwake. Ikabidi niweze kumwambia kwamba siendi nyumbani kwake, mwanae alikuwa hataki niende nyumbani kwake, na mimi nilikuwa sitaki kabisa kumkera mume wangu. Baba mkwe alisikitika sana, kisha akaniambia kwamba sawa, mimi najua kwamba umekatazwa, ila sio vizuri unavyoingilia kesi ambazo hazikuhusu. Mimi ni mkwe wako tu na nitabaki kuwa kama baba yako, hakuna shida yoyote. Baba mkwe aliniambia hivyo, kisha akanipatia ndizi ambazo zilikuwa zinaitwa rukusa. Ikabidi niweze kurudi nyumbani kwangu. Nikafanya pilika pilika zangu zote na mume wangu aliweza kurudi nyumbani. Mume wangu alipokuwa amerudi, ilibidi niweze kuandaa chakula, nikaweka na zile ndizi mezani. Mume wangu kabidi aniulize kwamba zile ndizi nimezipata wapi. Nikamwambia kilichokuwa kimetokea. Kiukweli aliamaki sana na alinigombeza sana. Ilifika kipindi ikabidi aweze kumuita mama yake. Mama yake pia alinigombeza sana, kwa nini niliweza kuchukua zile ndizi na wakati walikuwa wameshanikataza kwamba nisiweze kupokea kitu chochote kutokea kwa baba yangu mkwe. Baadaye ikabidi waweze kuitana pembeni na kuanza kuzungumza. Alafu akazichukua zile ndizi, sikujua walikwenda kuzipeleka wapi. Mume wangu akanifuata na kuniambia kwamba kesho yake natakiwa niweze kwenda sehemu na mama. Yaani sikujua ni wapi ambapo natakiwa niweze kupelekwa, lakini nilikuwa nasubiri tu niweze kwenda huko, na mume wangu akaniambia kwamba kitachotokea huko nisiweze kumwambia mtu yoyote tu. Ilibidi niweze kukubali kwa sababu yeye alikuwa ni mume wangu. Basi mpenzi msikilizaji, kesho yake tulikwenda sehemu wanapaita Magomeni, na kuna mganga alikuwa anaitwa Mzee Mwadini. Mama alizungumza na yule babu, inaonyesha ni mtu ambaye walikuwa wakifahamiana sana na alikuwa amefanya kazi kwa muda mrefu. Baada ya kuelezwa na mama, yule babu akachukua maji kwenye chungu na alichukua na unyoya wa kuku akaweka kwenye chungu, akaongea maneno fulani hivi ambayo mimi sikuweza kabisa kuyasikia. Kisha akautoa ule unyoya na kuingiza katika mdomo wangu. Baada ya muda, mpenzi msikilizaji, nilijikuta nikiumia sana. Yaani nilijikuta kama kuna kitu hivi kikiwa kinafukuta katika kifua changu. Sasa kuna muda nilijikuta hali ikizidi kuwa mbaya sana. Yaani nilijikuta hali ikizidi kuwa mbaya sana, yule mganga alizidi kuingiza ule unyoya katika kinywa changu. Baadaye kitu cha kushangaza sana kiliweza kutokea, mpenzi msikilizaji. Iliweza kutoka ilizi katika kinywa changu na damu ziliweza kutoka kwa wingi sana. Ikabidi yule mganga aweze kunipatia dawa na akanambia kwamba niweze kutumia ile dawa. Mpenzi msikilizaji, lilikuwa ni tukio ambalo liliniogopesha sana. Na baada ya kutoka hapo, nakumbuka zilipita siku 3 sikuweza kuingia katika siku zangu. Nilikuwa naumwa na nilikuwa ni sijui naumwa kitu gani. Nikitaka kwenda hospitali, mkwe wangu alikuwa hataki kabisa mimi niweze kwenda hospitali. Alikuwa akiniambia kwamba niendelee kutumia zile dawa za mganga.
Kuna kipindi nilichoka kwa sababu miezi ilikuwa inakatika na mimi nilikuwa sipati afueni yoyote ile. Nilikuwa naona matatizo yakizidi kuongezeka tu. Mpenzi msikilizaji, ikabidi niweze kumwambia mume wangu kwamba natakiwa niweze kwenda hospitali. Mume wangu alikubali na kweli nilikwenda hospitali. Ila cha ajabu niliambiwa kwamba sikuwa na ujauzito wowote ule, japokuwa nilikuwa sipati siku zangu. Vile vile nikaambiwa kwamba sikuwa na tatizo lolote lile. Ikabidi niweze kupitia nyumbani kwetu, yani kule nyumbani kwetu ambapo alipokuwa akiishi mama yangu pamoja na baba yangu. Nikamwambia mama yangu kila kitu. Mama akaniambia kwamba niweze kurudi nyumbani kwangu halafu atazungumza na mume wangu ili niweze kurudi pale nyumbani waweze kunitafutia dawa. Lakini mama mkwe baada ya kuelezwa kwamba niweze kurudi kule nyumbani kwa wazazi wangu, mama mkwe alikataa kata kata na aliniambia kwamba huduma zote nitazipata pale nyumbani kwake, yani pale ambapo nilipokuwa nikiishi mimi na mume wangu. Mpenzi msikilizaji, niliendelea kuumwa. Mwisho wa siku nikaona kwamba nitakufa pale huku nikiwa najiona. Nikawa nikirudi pale nyumbani nachukua dawa, lakini nikawa sizitumii. Mume wangu na mama mkwe wangu wakaanza kubadilika. Walikuwa wakiniambia kwamba kwa nini situmii dawa. Wakaniambia kwamba nisiweze kuambiwa kuhusu kuumwa kwangu. Yaani mpenzi msikilizaji, nilikuwa sitambui ni nani alikuwa mume wangu, kwa sababu mama yake alikuwa na kauli sana. Kuna muda ikabidi niweze kumwambia mume wangu kwamba niweze kwenda kuishi kwa dada yake mmoja ambaye yeye alikuwa ni mkubwa katika familia yao. Huyu kidogo nilikuwa napatana naye. Mume wangu ikabidi akubali. Na baada ya kufika kule nikamwambia wifi yangu kila kitu ambacho kilichokuwa kimetokea. Wifi aliniambia kwamba nitakuwa nakaa pale nyumbani kwake, alafu nitakuwa nakwenda pale nyumbani kwa mama yangu na kwenda nachukua dawa, alafu nitakuwa nazitumia pale nyumbani kwake. Kiukweli nilikuwa nikifuata taratibu ya yale alikuwa akiniambia wifi yangu. Pia mpenzi msikilizaji, nikaanza kupata huduma kwenye kituo kimoja hivi ambacho kilikuwepo pale mtaa wa Kwelekwe, na kituo hicho kilikuwa kinatoa huduma za asili. Ila sasa wenyewe waliniambia kwamba endapo nitakapokuwa natumia zile dawa, basi kuna jambo linaweza likatokea kwenye ndoa yangu. Yaani naweza nikakosa ndoa yangu, ama naweza nikaacha kutumia dawa niweze kuendelea na ndoa yangu. Lakini sasa kutokana na mambo ambayo yalikuwa yakiendelea katika ndoa yangu, yani yale mauzauza ambayo nilikuwa nikiyapata kila siku, nikaona si mbaya kama nitakuwa nikitumia zile dawa, kama ndoa sio mbaya kama naweza nikaikosa. Nikamwambia kwamba nipo tayari kuanza ile dawa. Kweli nilianza kutumia ile dawa na baada ya wiki mbili nilirudi nyumbani kwangu pale kwa mume wangu. Lakini mume wangu akawa ni changamki tena. Yaani hata chakula changu alikuwa hakitaki tena. Kwa kifupi mpenzi msikilizaji, naweza nikasema kwamba maisha pale nyumbani kwangu yalikuwa yamebadilika sana. Ilikuwa yeye na hata mama mkwe wangu, yeye muda wote ilikuwa ni kikao na mwanae tu. Sikujua alikuwa akizungumza kitu gani. Familia ilikuwa imeharibika kabisa, yani sikuwa nikisikilizwa tena, sikuwa nikijaliwa tena, chakula changu mume wangu alikuwa hali tena, mama mkwe alikuwa nisikilizi. Kwa kifupi naweza nikasema kwamba ndoa yangu ilikuwa katika wakati mgumu sana. Kiukweli nilikuwa sioni raha ya ndoa yangu. Mbaya zaidi, sikuwa na mtu wa kumweleza matatizo yangu. Nilijikuta nikianza tena kuumwa. Nakumbuka mume wangu akaanza kubadilika sana. Alikuwa akipigwa simu usiku na alikuwa akitoka nje, alikuwa na chat, yani muda mwingi alikuwa busy sana na simu yake. Hakuwa tena na story na mimi kwa sababu muda mwingi alikuwa na simu yake tu. Sikujua alikuwa anawasiliana na nani.
Lakini mpenzi msikilizaji, yeye alikuwa amebadilika tu. Yaani alikuwa amebadilika, alikuwa anisikilizi kabisa. Sikuwa namuelewa, na hata mama mkwe wangu naye hakuwa kabisa akinisikiliza. Alikuwa anamuacha mwanae afanye anavyotaka. Yaani hakuna ambaye alikuwa ananiangalia tena mimi pale nyumbani. Lakini wahenga wanasema kwamba siku zote za mwizi ni 40. Nikafanikiwa kujua nini ambacho kilichokuwa kikiendelea. Kwa kifupi, nilijua kwamba mume wangu alikuwa na mwanamke mwingine. Nilimuuliza mume wangu akawa ananificha. Ila mimi nilikuwa nikilijua hilo. Alikuwa anaanza kuniigizia mapenzi pale nyumbani. Akawa ananiambia kwamba niweze kwenda nyumbani kwa dada yake kuishi walau siku mbili tatu. Yote hiyo alikuwa hataki mimi nibaki pale nyumbani. Kweli nilikuwa nikienda kwa dada yake, lakini kuna kipindi ilipita wiki nzima mume wangu alikuwa haji kunifuata wala alikuwa aniulizii. Alikuwa hata hapigi simu. Kiukweli nilikuwa nikishangaa sana. Yaani tangu ameniambia kwamba atakuja kunichukua, lakini hakuwa akija pale nyumbani na wala haikuwa haji pale kuja kunitazama. Sasa kuna siku akaniambia kwamba atakuja kunichukua pale. Na baada ya mume wangu kuniambia kwamba atakuja kunichukua, ikabidi niweze kujiandaa, nikaelekea saluni, nikajipamba vizuri kwa sababu nilikuwa nikimpenda sana mume wangu, japokuwa alikuwa na matatizo kama yale ambayo yalikuwa yametokea. Lakini siku hiyo nakumbuka niliambulia majonzi tu, ambayo hadi leo nikikumbuka nalia sana. Ni kweli alikuja kunichukua na nikarudi pale nyumbani kwangu. Ila nilipofika hakuwa na muda na mimi. Usiku wakati nimekaa pale chumbani, akaja akaniambia kwamba anataka kuoa mwanamke mwingine, yani mwanamke wa pili. Alikuwa nielewi kwa sababu ni mwaka wa pili nilikuwa sijapata mtoto. Kila siku mimi nilikuwa ni mtu wa kuumwa tu. Na mambo ambayo yalikuwa yakitokea, yani mume wangu alikuwa akinilaumu kwa mambo ambayo yalikuwa yakiendelea. Kiukweli nilijuta sana siku hiyo na nililia sana, yani bila kupata mtu wa kuninyamazisha. Upendo wote ambao nilikuwa nikimuonyesha mume wangu, kumbe yeye alikuwa na mwanamke mwingine. Yani kwa kifupi, mpenzi msikilizaji, niliteseka sana. Yani sidhani kama nitakuja kusahau. Ikabidi niweze kuelekea kwa dada yake ambaye ni wifi yangu mkubwa. Na alichokifanya wifi yangu ni kunipeleka nyumbani kwetu. Nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 11 tarehe 13. Na tarehe 14 nilikuwa natimiza miaka 24. Nilikaa nyumbani wiki nzima bila ya mume wangu kuja wala kunipigia simu. Lakini baadaye nilipigwa simu na namba ngeni. Nilipokea matusi ya kutosha, na ilikuwa ni matusi ya nguoni na mwanamke ambaye alikuwa anaolewa na mume wangu. Akaniambia kwamba tayari yeye alikuwa ameshapozwa na mwezi unaofuata alikuwa akiolewa. Mimi sikuwa na nguvu tena hata ya kumjibu, maana kipindi hicho nilikuwa nikiumwa sana. Yaani tumbo lilikuwa likinikata sana. Yaani kama kuna mtu alikuwa akinikata na kisu hivi, mpenzi msikilizaji. Pia sikupata hedhi kwa muda mrefu sana, mpenzi msikilizaji. Nilibaki kulia tu mwenyewe na muda mwingi ilikuwa nabaki peke yangu chumbani. Sikuwa na mtu wa kumhadithia hapo nyumbani. Hadi ilipokuwa imefika tarehe 28 asubuhi ambapo nilipokea ujumbe kwamba nilikuwa nimepatiwa taraka 3 na mimi sio mke wake tena. Tena ujumbe huo alikuwa ametuma zaidi ya mara 3. Warai nilipata mshtuko ambao sikutegemea kabisa, mpenzi msikilizaji. Nililia sana siku hiyo kiasi kwamba yani nilishindwa kabisa kula. Ilikuwa ni siku ngumu sana kwangu na sitokuja kuisahau katika maisha yangu. Ulifika muda wa saa 7 mchana alinipigia simu na kuniambia kwamba niende nikachukue kila kitu changu.
Kweli kishingo upande, Jumatatu ilibidi niweze kuelekea kule kwa mume wangu nikachukua vitu vyangu. Na siku ya Ijumaa mume wangu ambaye ni Saidi yeye alioa. Basi nikawa nimemkosa Saidi kwa namna hiyo. Ikabidi niweze kusafiri kuelekea Dar es Salaam. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Ilikuwa ni siku ambayo nilikuwa na majonzi makubwa sana. Kosa langu nilikuwa silijui, lakini niliamua tu kumwachia Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio alikuwa anajua kila kitu. Nilifanikiwa kumuona yule mpenzi wangu ambaye yeye alikuwa ni mtu wangu kabla ya Saidi, ila kwa kipindi hicho yeye alikuwa kwenye masomo. Tulipiga stori na yeye alinilaumu sana kwa nini nilishindwa kumsubiri. Mimi nilishindwa kumweleza chochote kwa sababu tayari alikuwa ameshaoa, na kama nitamwambia sidhani kama ingesaidia jambo lolote lile. Nilibaki kumsikiliza tu. Huku moyoni nilikuwa nikiumia sana, mpenzi msikilizaji. Kwa kweli niliteseka sana. Hivi sasa sitamani kabisa kusikia kitu chochote kuhusu mahusiano. Nilipofika kwa wifi yangu pale Dar es Salaam, mke wa kaka yangu, alinihudumia vizuri sana, na muda mwingi alikuwa akiniliwaza, pia alikuwa akinipa moyo. Nilijikuta nikimweleza wifi yangu kila kitu. Nililia sana, lakini nilipokuwa nimenyamaza nilijikuta kama nimeutoa mzigo fulani hivi kifuani mwangu. Nilianza kuishi maisha yangu ya kawaida. Nilikaa Dar es Salaam kwa muda na kuamua kurudi nyumbani kwetu Unguja. Sasa wakati nipo ndani ya boti, nilipigiwa simu na aliyekuwa mume wangu ambaye ni Saidi. Mume wangu alikuwa akilia sana na alikuwa akiniomba niweze kumsamehe. Alisema kwamba niweze kumsamehe kwa yale yote ambayo yaliyokuwa yametokea. Mume wangu alinihadithia mengi sana kuhusu mke wake mpya na mama yake. Kumbe yule mwanamke yeye alikuwa ni mjukuu wa yule mganga, na yule mganga pamoja na mama yake na Saidi walitumia kila aina ya mbinu, yani kila aina ya dawa kuweza kutenganisha ndoa yangu na mume wangu ili yule mtoto, yule mjukuu wa yule mganga aweze kuolewa na mume wangu. Kitu ambacho kilichofanya yeye kuyajua yote hayo ni baada ya yule mke wake mpya kugombana na mama yake na baada ya kuweza kumuacha. Pia Saidi alisema kwamba mama yake alikuwa ni mbaya sana. Alikuwa anafuga majini ambayo ndio ambayo yalikuwa anasababisha aweze kufanikiwa katika mambo yake. Aliniambia kwamba yapo mambo mengi sana ambayo alikuwa akiyafanya mama yake, na pia mama yake pamoja na huyo mke wake mpya walipigana hadharani. Yaani ilifika kipindi walipigana hadharani. Mpenzi msikilizaji, Saidi ananiomba msamaha ili tuweze kurudiana, lakini mimi moyoni mwangu sifikirii kabisa swala hilo. Yaani sio swala la kurudiana na Saidi tu, swala la kuanzisha mahusiano mapya mimi sifikirii. Ila kinachoniuma mpenzi msikilizaji, mpaka leo hali yangu haipo vizuri. Yaani sijarudiwa na ule uzima wangu wa siku zote. Tokea niache Saidi hali yangu bado iko vile vile, na kila siku nahangaika kutafuta tiba, lakini bado hali yangu ipo vile vile. Kibaya zaidi, Saidi azungumzi na mama yake kisa mimi hapa. Kwa kifupi mpenzi msikilizaji, napitia wakati mgumu sana, na mpaka leo hii sitaki kabisa kufikiria kitu kinachoitwa ndoa. Mimi nachofikiria niweze kurudisha afya yangu tu. Naomba niishie hapa mpenzi msikilizaji, kwa sababu nahisi kulia. Afya yangu haipo vizuri. Na pia nikushukuru kwa kuweza kufuatilia mkasa wangu huu. Mimi naitwa Nasra na huu ni mkasa wangu.
Visa na mikasa na Victor Manda.
Na mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, nadhani tumeweza kusikiliza mkasa wa ndugu yetu Nasra ambao anasema kwamba mama yake mkwe ni mchawi. Na kama tumeweza kuona kabisa kwamba Nasra afya yake haipo vizuri. Je, una jambo gani la kuweza kumshauri Nasra afanye nini? Na kama tunavyoona amesema pia kwamba hataki kabisa kuingia kwenye mahusiano, yani hataki kabisa kuingia kwenye mahusiano japokuwa mume wake ambaye ni Saidi anamlazimisha aweze kuingia tena kwenye mahusiano na yeye. Sasa mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, nikuachie nafasi ya kuweza kukomenti hapo chini. Komenti chochote cha kuweza kumshauri ndugu yetu Nasra baada ya kuweza kusikiliza mkasa huu hapa wa Nasra. Mimi niseme sina la ziada zaidi ya kusema kwamba asante sana kwa kuweza kunisikiliza katika mkasa wetu huu wa Nasra, mama mkwe mchawi. Mimi naitwa Victor Dismas ambaye ndiye mwandishi pamoja na msimuliaji wa mkasa huu. Kama wewe utakuwa na mkasa wako ambao ungependa kushare nasi ama kushare nami, mimi hapa Victor Dismas, unaweza kunitafuta kwenye nambari 0716 61 62 79 ama nambari 0785 48 84 69. Nami nitaweza kuwasilisha mkasa wako hapa ndani ya Simulizi Arena. Vile vile nikukumbushe mwanafamilia wa Simulizi Arena, kama wewe bado haujasubscribe channel hii ya Simulizi Arena, aidha umesahau au ni mara yako ya kwanza kuingia hapa, ili usiweze kupitwa na visa, mikasa pamoja na simulizi nyingi ambazo zinaendelea hapa, bonyeza neno subscribe hapo, alafu bonyeza alama hiyo ya kengele ambayo itatokea hapo katika mkono wako wa kulia. Niseme asanteni sana kwa kunifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mkasa wetu huu mfupi wa mama mkwe mchawi. Naitwa Victor Dismas, niseme bye bye na siku njema.
Visa na mikasa na Victor Manda.